Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Na darsa nambari ya 51, jazaa'ul khiyana, malipo ya khiyana, malipo ya hiyana. Jazaa'ul khiyana, malipo ya khiyana. Adaba rajulun, adaba rajulun, aliandaa mtu mmoja, min ilyati alqawm, katika watu wa juu, yani watu kidogo wenye hadhi hadhi, wenye uwezo uwezo. Adaba rajulun, aliandaa mtu mmoja, min ilyati alqawm, katika watu wa juu, maadubatan, maandalizi, fakhiratan ya kifahari, fakhiratan ya kifahari, liduyufin, kwa ajili ya wageni, nazalu bihi, waliotelemka kwake. Fazayyana almaida, akaipamba meza, bil azhar, kwa maua, warayahin, na maraihani, warayahin na raihani, wajamaa fiha, na amekusanya ndani yake, min shahiyi at-ta'am, katika chakula kizuri, ashkalan, kwa shakili tofauti tofauti, wa alwanan, na rangi, maana yani maumbile tofauti tofauti ya chakula, au ashkalan, aina nyingi, wa alwanan, na rangi, yani zile shakili za chakula tofauti tofauti. Walam yanqus min kamaliha, na wala kijapungua katika ukamilifu wake, fi aini sahibiha, katika jicho la yule mwenyewe, illa ghiyabu taami samaki, isipokuwa kukosekana chakula cha samaki. Maana ameandaa aina nyingi za vyakula, lakini samaki tu ndo amekosekana. Lianna khadima, kwa sababu hakika ya mfanyakazi wake, ada min as-suq, amerudi sokoni, walam yajid fihi samakan, na wala hajapata ndani yake samaki. Wa bainama ar-rajulu jalisun, na muda kuwa yule mtu alikuwa ni mwenye kukaa, yufakiru, anafikiria, fi hadha al-amri, katika jambo hili, idh ghafla dakhala alayhi, ameingia juu yake, khadimuhu, mfanyakazi wake, wa mahu, na akiwa pamoja na yeye, sayadun, mvuvi, yahmilu, amebeba, thalatha samakatin kabirati, samaki watatu wakubwa. La tazalu alhaya, ayachi kuwa maisha, tadibu, yanatambaa, fi jusumiha, katika viwiliwili vyake. Fafariha arrajul biha, akafurahi yule mtu kwa samaki hao. Waqala, amesema, lisayadi, kumwambia yule mvuvi, madha tatlubu thamanan laha, unataka nini thamani yake? Faqal as-sayyad, akasema yule, madha tatlubu, unataka nini? Madha tatlubu, unataka nini? Thamanan laha, thamani ya hao samaki. Faqala as-sayyad, akasema yule mvuvi, ya maulai, e bwana wangu, inna hadhihi samakati, hakika ya samaki hawa, kallafatni mashaqqa, wamenikalifisha mimi uzito, adhima, mkubwa, fi saidi, katika kuwavua kwake, wadukhuli biha, na kuingia nao, alaika, kwako, wala uridu laha thamanan, na wala staki kwa wao thamani, aqal, chache, min an udraba, kupigwa, min an adraba, kutokana na kupigwa, mi'ata sauti, fimbo 100, yani nipigwe, yani malipo ya hao samaki, nakupa samaki lakini malipo yake nipigwe fimbo 100. La wala uridu, na wala staki, laha, kwa samaki, thamanan, thamani, aqal, chache zaidi, min an udraba, kutokana na kupigwa, mi'ata sautin, fimbo 100. Fataajaba sahibu dara, kashangaa yule mwenye nyumba, min hadha talab, kutokana na matakwa haya. Walakini sayyad, lakini yule mvuvi, alaha alaihi, amesisitiza juu yake, fil amri, katika lile jambo, bwana nipigwe mimi kadha na kadha hiyo. Faamara bijaldihi, akaamrishwa kupigwa, kama talab, kama vile alivyotaka. Walamma ambalagha aldharib, na pindi alipofikia yule mpigaji 50 jalda, mijallad 50, swaha sayyad, alipiga kelele yule mvuvi, waqala, amesema, hizo inachekesha, kufa ani darb, jizuie na kupiga. Ndani amwambia aache kupiga. Fa inni akhadtu nasibi, hakika mimi nimechukua fungu langu. Wali sharikun, na nina mimi mshirika, yastahiqu anisfa thani, anastahiki nusu ya pili. Faqala sariyu, akasema yule tajiri, waman shariku, na nani mshirika wako? Qala sayyada, akasema yule mvuvi, shariki, mshirika wangu, bawabuk, mlinzi wako, alladhi, yule ambaye, lam yasmah li, hajaniruhusu mimi, bilmuthul, kusimama, baina yadaika, mbele yako, illa, isipokuwa, baada an wa'adtuhu, baada ya kumwahidi, binisfi thaman, binisfu thuman, Kwa nusu ya thamani. Fadu'uhu ilaika, muite kwako, wa addihi haqqahu, na itekeleze haki yake. Faghtadha as-sayyid, akakasirika ule bwana, min khiyanati bawabihi, kutokana na khiana ya yule mlinzi wake. Wa amara bijaldihi 50 jalda, na ameamrishwa kupigwa mijaladi ya 50. Wa taradahu min khidmatihi, na kamfukuza katika kazi yake. Wa a'ta as-sayyada, na amempa ule mvuvi junahain, paundi 2, thamana samakihi, thamani ya samaki wake. Wa mukafaatan lahu, na ni mshahara wake au malipo yake, ala farti dhakaihi, juu ya kuzidi akili yake. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.